Sawa, asante sana. Mi naitwa Edwin Maktemba, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mark Auto Accessories ambayo inadili na kuuza accessories za magari pamoja na kufunga vifaa vya usalama kwa ajili ya magari. Ofisi zetu ziko Shekilango Road, Sinza Mori. Watanzania wengi bado mwamko sio mkubwa sana wa kuweza kulinda vifaa vyao vya magari. Unakuta mtu anamiliki gari lakini unapompa ushauri kwa ajili ya kuweka security alarm au kufunga GPS ili kuweza kutrack movement ya gari yake, wanakuwaga wazito, kwa sababu kikubwa ambacho nimekuwa nikiamini kwamba ni huyo tu uelewa. Watu wengi wanashindwa kuwapa elimu halisi kwa ajili ya nini faida ya GPS kwa ajili ya kutrack gari yako, nini faida ya security alarm kwa ajili ya ulinzi wa gari yako. So sisi kama Mark Auto Accessories tumeamua sasa tuwe tofauti na watu wengine, tuweze pia kuweza pamoja na kuuza, tuweze kutoa elimu kwa wateja, ili kwanza mteja kabla ya kufikiria kufanya huduma hiyo aweze kwanza kuelewa faida yake ambayo atapata na msaada wa gari yake ikiwa imefungwa GPS kuweza kujua location, gari yake ikiwa imefungwa security alarm kwa ajili ya kuzuia asivunjiwe au kwa imepaki sehemu ambayo ina usalama ili aweze kulinda mali ambazo zipo ndani ya gari yake. Security alarm kwenye gari faida zake ni nyingi sana. Mojawapo ni kwamba magari ambayo mengi huwa yanaagizwa kutoka Japani yanakujaga na mfumo tu wa kufunga milango kawaida, ambayo mara nyingi ni kwamba challenge kubwa ambayo watu wanakutana nayo ni kwamba unapokuwa umepaki gari yako mahali, mtu akija anaweza akavunja kioo kile kidogo, then akafungua mlango akaiba vitu vilivyoko ndani ya gari. Kwa nini anaweza kuvunja kioo kidogo? Anaweza kuvunja kioo kidogo kwa sababu by the time anavunja kile kioo kidogo hakuna mlio wowote ambao unasikika kwenye gari, kwa sababu gari iko kimya, haijafungwa alarm, haijafungwa sensor kuweza kudetect kwamba gari imevunjwa kioo au mtu hajaribu kutempa na kufungua mlango. So gari linapokuwa imefungwa alarm, faida zake ni kwamba hata kama mtu amechonga funguo ya gari yako, yeye atakuwa na funguo ya gari. By the time anaenda kufungua mlango wa gari yako, gari itapiga king'ola kwa sababu hana ile button ya alarm. Hata kama mtu ataamua kwenda kwenye option ya pili ya kuvunja kioo, atakapofika kwenye option ya kuvunja kioo, by the time anaigonga tu ile gari kidogo, ita generate sensors detect kwamba tayari kuna mtu hajawahi kufanya kitu ambacho sio cha kawaida, itapiga king'ola. Wote tunajua kwamba hata ukiwa umekaa mahali barabarani au mahali mmepumzika pembeni, gari ikipiga king'ola huwa ina draw attention ya watu wengi. So gari ikisha draw attention kwamba king'ola kinalia, kila mtu ata draw attention kuangalia kwamba kwa nini ile gari inalia. So definitely mtu ambaye ana nia mbaya, ana nia ovu kwa ajili ya kuvunja ile gari, definitely ataondoka eneo husika. Faida nyingine ni kwamba watu wengi tuna mazoea, tunaenda kuosha magari sehemu tofauti, tunatengeneza magari kwa mafundi tofauti tofauti. Unafika garage, unamwachia fundi gari, unamwachia fundi funguo ya gari, unaondoka. Akutengenezee gari, akimaliza baada ya masaa 4 5 akuletee funguo yako ya gari. Una uhakika gani kwamba huyo fundi ni mwaminifu asichonge ule funguo? Una uhakika gani kwamba ukienda kuosha gari, unapomwachia yule mtu wa kuosha gari funguo yako ya gari kwa masaa 2, una uhakika gani na uaminifu wake yeye kuweza asichonge funguo yako ya gari akaitumia siku nyingine kwenye tukio la uhalifu? So ni mazoea ambayo tumekuwa tushajiwekea muda mrefu kwamba unafika unaosha gari, unamwachia mtu funguo ya gari, unaondoka. Lakini kwa mazingira ya teknolojia jinsi yalivyo sasa hivi ni kwamba mtu anaweza kuchonga funguo ya gari ndani ya dakika 2. Zamani miaka ya 90 ulikuwa ukitaka kwenda kuchonga funguo ya gari lazima uende na kopi ya kadi ya gari, umthibitishie mtu anayekuchongea funguo kwamba wewe ni mmiliki wa hii gari. Bila kadi original ya gari walikuwa wakuchongea hii funguo. Lakini sasa hivi ukienda tu Mwenge na kopi ya funguo, anayekuchongea yeye kwake anachoangalia ni hela yake. Kama kuchonga ni shilingi 10,000, ukimpa 10,000 atakuchongea funguo. So fundi wako wa garage, sehemu yako unakoosha gari, wana uwezo wa kuchonga funguo yako ya gari. Siku umepaki gari hapo nje ofisini, unatoka gari uioni. Hajavunja gari, amefungua kupitia funguo ambayo imechongwa. Gari yako ikiwa imefungwa security alarm, faida yake ni kwamba pamoja na mtu kuchonga funguo hiyo ya gari, hataweza kuiwasha hiyo gari akiwa hana ile button ya security alarm.
So tumekuwa tukiwashauri watu kwamba haya mazoea ambayo tumekuwa tukijengea sisi wa Tanzania kwamba kila mtu anamwamini kwamba funguo yangu ya gari, funguo yangu ya gari, funguo yangu ya gari, baki nayo, kushatengeneza nitakuja kuchukua baadaye, ni kitu ambacho kimekuwa kisababisha magari mengi kuibiwa. Kwa mfano mwezi wa 12 nimepokea matukio kama 12 ya watu walioibiwa magari. Amepaki gari, ameingia dukani, anatoka gari haipo. Anaona sasa mtu anaondoka gari yule pale. Unajiuliza huyu mtu kafanya nini? Ni lazima sehemu mojawapo. Unakuta Mtanzania anamiliki gari, ana mafundi kama 25. Una fundi Mwenge, una fundi Magomeni, una fundi Temeke, wote hao ukienda unawaachia gari, unawaachia funguo. Je, unawezaje kufanya uhakiki wa mafundi wote hao 25 kwamba ni mafundi waaminifu? Kati yao lazima kuna wawili au watatu ambao sio waaminifu. Atachonga funguo, atashiriki na watu ambao wanafanya matukio ya wizi, watakuibia gari yako, then utakuwa huna ushahidi yoyote. Gari ikiwa imefungwa alarm, alarm inasaidia kwenye gari kuweza kuzuia vifaa vyako vya gari visiibiwe. Kuna vitu viwili hapa ambavyo inabidi nivielezee ili kila mtu aweze kuelewa vizuri. Kuna kitu kinaitwa security alarm. Security alarm kama inavyoelezeka ni kwamba inasaidia kukupa wewe usalama wa gari yako. Usalama ni kwamba gari kwenye kuvunjwa, mtu asiweze kuwasha hiyo gari akiwa na funguo ambayo sio ya gari hiyo au funguo iliyochongwa. Lakini kuna kitu kinaitwa GPS, car tracking device. GPS car tracking device, moja kati ya kazi zake kubwa zinazofanya ni kuweza kulocate na kuweza kumonitor gari yako popote pale ilipo. GPS ni kifaa kidogo ambacho kinafungwa kwenye gari yako, ambacho kinakuwa kinatumia SIM card. Kinatumia SIM card na kuweza kupata signal kwa kutumia mifumo minne tofauti. Mmojawapo ikiwa ni GPS ya satellite, mfumo wa GPRS, mfumo wa SMS tracking na mfumo wa GSM kwa kutumia hii minara ya makampuni ya simu. Iko kifaa kifungwa kwenye gari yako, sisi tutakupatia wewe username na password. Utadownload hiyo application kwenye simu yako, kwenye tablet yako unaotumia, au tutakupa linki kwenye kompyuta yako. Ukiingiza username yako na password, sisi tutasajili gari yako kwenye huo mfumo. By the time tumemaliza kufanya installation iko kifaa kwenye gari yako, wewe utaweza kujua gari yako iko popote pale, hata kama imesafiri mkoani, utaweza kujua gari yako iko wapi, imewashwa au imezimwa, imepaki au inaelekea maeneo gani, kwa sababu kwa kutumia mfumo wa satellite utaweza kuimonitor gari yako kwa kutumia mfumo wa Google Mapping. Kwenye zile ramani utaweza kuona gari yako popote pale ilipo. Ni kifaa kidogo sana ambacho sisi kwa sababu tuna utaalamu na kupewa training ya jinsi ya kuvifunga, kinafungwa sehemu ambayo wewe mwenyewe mwenye gari huwezi kujua kipo sehemu gani. So anayekuja kuiba hiyo gari hawezi kujua kama hiyo gari yako imefungwa device. Ikitokea kipindi kwamba gari yako imeibiwa, sisi moja kati ya taratibu zetu za kwanza, utakapotaarifiwa kwamba gari yako imeibiwa, sisi tutakusaidia kuendelea kuitrack hiyo gari kupitia kwenye mifumo ya kompyuta, wakati wewe mwenyewe pia mwenye gari ukiendelea kuitrack hiyo gari kupitia kwenye simu yako ya mkononi. Wakati huo huo pia tunakuwa tunawasiliana na vyombo vya usalama kwamba kuna gari imeibiwa maeneo ya Mwenge, lakini location kwenye Google Map inavyoonyesha hii gari inaelekea maeneo ya Tegeta. So vyombo vya usalama vitaendelea kuitrace ile gari kwa kutumia road barriers tofauti, lakini sisi pia tutaendelea kukusaidia wewe kuimonitor kupitia kwenye kompyuta na mifumo ambayo tayari hata wewe pia utakuwa ni mtumiaji kwa kutumia username yako na password ambayo tumekupatia.